Kubaliana ya kwamba tutatengeneza hii damu na hii damu itakuja kufaidi watu wa sehemu hii. Baada ya karibu mwaka moja mimi nimerudi, si mnaona damu iko tayari? Hii damu sasa iko tayari, na hii damu itasaidia wakulima zaidi ya 7,000 kwa mambo ya irrigation, mambo ya uvuvi, mambo ya ufugaji, kwa sababu ile irrigation tunataka tufanye huko, maneno ya macadamia, maneno ya avocado, mimea ya chai, mangoes, vile vile hapa sasa tumeweka samaki. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtaanza kujipanga na samaki, si ndio? Ama kwa sababu samaki ni chakula mzuri. So tumeweka hapa na tutaanza kupanga sasa vile wavuvi watatusaidia kuleta chakula kutoka kwa uvuvi, tukule samaki tuweze kuendelea mbele na tupunguze mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo watu wa Yoggot, watu ya hapa Keiyo South, Keiyo North, Kipseon, Elgeyo Marakwet County, mimi nataka mjue, mbali na kuanzisha hii leo, tunaenda tena kuanzisha ingine kama hii leo tena pale chini Yotyo, eh? Etio Kapteren. So tunaenda huko Etio Kapteren, ndio pia watu wa pale wapate pia maji kama nyinyi, tuweze kuongeza mapato, tuweze kuongeza maji ya kukunywa nyumbani, maji ya irrigation ya kilimo, maji ya mambo ya ufugaji, mambo ya samaki na mambo ya kupeleka taifa letu mbele, tuzalishe chakula ya kutosha. Tumeelewana jameni? Leo pia nimekuja kufungua shule yenu hapa ya Kipseon Technical Training College. Pale tumeweka kompyuta 100 tayari, na nyinyi watu wa kijiji hapa sasa mjipange pale. Kwa hiyo Kipseon, hata na nyinyi mnaweza kwenda kusoma hiyo kompyuta, si ndio? Hii kompyuta ni kufinya tu, alafu unaingiza pesa kwa mfuko, unasonga mbele. Mtashindwa kufinya hii kitu? Hapo tumelete kompyuta, tumelete internet, iko walimu wa kufundisha. Sasa bidii ni kwenu. Tumeelewana? Mambo ya kilimo, mimi nawashukuru sana, mmetuzalishia chakula ya kutosha Kenya. Tumepunguza gharama ya maisha, tumepunguza gharama ya chakula kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu, na mmefanya kazi mzuri, nasema asante sana. Vile vile lazima tupange vile tutaendesha mambo ya viwanda, na ndio sababu tumeweka mpango kamili ya kwamba zile products ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatuwezi kuendelea kuagiza kutoka nje. Tunataka kutengeneza bidhaa yetu Kenya. Simiti tutengeneze Kenya, klinka tutengeneze Kenya, chuma tutengeneze Kenya, furniture tutengeneze Kenya, ndio ipatikane kampuni nyingi ya kuajiri vijana wetu na tutengeneze utajiri katika taifa letu. Kuna wengine wanasema ati tuendelee kuleta mambo kutoka nje. Sio ni ukumbafu mingi sana ama namna gani? Kama tunaweza kutengeneza hapa Kenya, iko haja ya kuleta kutoka ng'ambo? Ndio tumesema ile ati mpaka mayai wanataka tuendelee kuleta mayai kutoka nje. Mayai, ati twende tulete viazi, ati twende tulete nyanya, ati twende tulete vitunguu. Hiyo ni surely. Na ndio tulisema hata kama hii finance bill ilienda chini, tulikuwa tumeweka hiyo mambo yote hapo ndani, tuseme mambo ambayo inatoka nje tuzuie, ndio tuweze kupanga mambo yetu. Tuko na wakulima wa kuzalisha mayai, tuko na wakulima wa kuzalisha viazi. Ama hakuna watu ya kuzalisha viazi hapa? Hata kitunguu mnataka tulete kutoka Marekani? Hapana, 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 hapana. Tunaelewana jameni? So tumesema viwanda yote ile ya kutengeneza nguo Rivatex iko hapa. Sasa tumeweka mpango mkubwa ya pamba.
Hapa dunia yenu hapa ilikuwa ni kilimo ya pamba, si namna hiyo? Sasa tumelete mbegu ya pamba, tumeongeza bei kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 72 kwa kilo moja, na mkitaka tuongeze zaidi tutaongeza, ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha pamba yetu, tunatengeneza nguo Kenya, na hata hii viatu tumeanza kusema ngozi ya ng'ombe ya Kenya itaanza kutengeneza viatu ya Kenya. Iko haja ya sisi kwenda kuagiza viatu kutoka China, sijui kutoka Italy, sijui kutoka wapi? Hiyo ndio mimi nimesema liwe liwalo, viwanda itafanyika hapa Kenya. Ama mnasemaje watu wa hapa Yogurt? Mnasema tuwe soko ya watu wengine ama tutengeneze soko yetu sisi wenyewe? Si tuwe na soko hapa nyumbani? That is what I want. Na hivyo ndivyo tutapanga. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nataka niwahakikishie tuko pamoja, tutasukuma gurudumu iende mbele na tutashirikiana. Mimi niko na kazi ingine kubwa, lakini nitarudi hapa tena, si ndio? Si unajua kuna watu wengine wanasema hatufanyi kazi. Si mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, hapa kulikuwa na maji, si ilikuwa giza? Saa hii hii kitu imetengenezwa ama haijatengenezwa? Ati kuna watu wanasema ni uongo ati hatujatengeneza hii kitu. Hiyo watu sijui wanahubiri kwa kanisa gani. So lakini sawa tu, tutapambana na hawa huko mbele. Kwa hivyo otherwise, asante sana. Hapa niko na deputy wangu Rigathi Gachagua. Hapa niko na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Hapa niko na mjumbe wenu Bwana Kipsanai. Si mnajua PS wetu huyu? Chris Kiptoo. Yeye ndiye ametupanga na hii maneno yote. Pongezi sana Bwana Kiptoo. Hapa tuko na gavana wetu S Wesley, huyu muungwana. Tuko na mama wetu wa county Mama Ngelechei. Tuko na area MCA Bwana Jeption. Unaona ako mweusi kama mimi. Na tuko na senator wetu area, na tuko na leader wa majority. Huyu ndio leader wa majority wetu wa hapa Elgeyo Marakwet. Na sisi wote ni team moja, na tuko na wabunge wengi, tuko na wabunge wengi hapa, na tuko na gavana wetu wa Uasin Gishu Bwana Chelili Mapo, koti moja, imekuwa koti mbili siku hizi. Sawa sawa. Kongoi missing, Mungu awabariki.